Mtazamaji wa TJ Digital TV, leo ni siku nyingine tena nilivyokuambia tutakuwa wote katika huu mtoko wa watoto wenye ulemavu na wenye mahitaji maalumu, bila kusahau wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. TJ TV imeweza kuzungumza na baadhi ya wazazi kuhusiana na siku hii ya leo. Wameweza kuongea mengi, lakini tuwasikilize walichoweza kuzungumza.
Kwa majina naitwa Asia Athmani Mtonga, ni mwanafunzi wa Dar es Salaam Institute of Technology mwaka wa pili. Okay, leo kuna event inaitwa A Day with Orphans ambaye lengo lake ni kukusanya watoto 2,000 across Dar es Salaam nzima kwa ajili ya kupata muda na sisi kufurahia michezo, kwa sababu tunaamini kwamba asilimia kubwa ya watoto ambao wanapata fursa za kuja sehemu kama hizi ni wale wanaotoka katika familia zenye uwezo mkubwa. Sasa mtu ambaye anaishi katika kituo cha watoto yatima kufika sehemu kama hii ni ndoto kwake. Kwa hiyo ndio maana wakaandaa hii event na leo wao pia wanapata fursa ya kushiriki sehemu kama hizi hapa. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tabata Segerea, na pia unaweza ukatufuatilia kupitia tovuti zetu pamoja na mitandao ya kijamii Heartful Giving Foundation, Instagram, Facebook, YouTube na TikTok pia.
Kwa majina anaitwa Noel Matemu, ni branch manager of Dar es Salaam wa Heartful Giving Foundation. Ya kiujumla nafurahi kuwepo hapa katika siku hii ya Day of Orphans. Nafurahi sana kujumuika na watoto wengi ambao nimeona hapa, kwa sababu tunatambua wengi ambao wanafika hapa ni wale watoto ambao wanatoka katika familia za hali ya juu. Kwa hiyo leo tumejumuika hapa na watoto wengi, watoto wa aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ni furaha kubwa sisi kama Heartful, ambao pia ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo tunapenda kujihusisha zaidi na kusaidia wale wote wenye mahitaji.
Kwa jina naitwa Madam Kuchi kutoka shule ya Sandalwood Pre and Primary School iliyopo Toangoma Mikwambe Chuo. Leo tumekutana hapa Fun City kwa ajili ya siku ya Charity Day kuambatana na Fun City na taasisi nyingine kwa ajili ya kutoa chochote kitu kwa watoto yatima na kurudisha pia kucheza na kugawa zawadi na vitu vinginevyo. Na siku ya leo ni kubwa sana kwani watoto wamejisikia kwamba wako pamoja na watoto wenzao. Kwa hiyo hii siku isiwe ni kwa ajili ya siku ya leo tu, bali iwe ni mwendelezo na ili tuwaweke pamoja na wenyewe wahisi kwamba hata kama hawana wazazi lakini wawe pamoja na jamii ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Halima Mwinyi Ramadhani, ni mlezi wa kituo cha kulelea watoto yatima. Sisi tunashukuru wadau ambao walosababisha haya mambo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe. Watoto wamefurahi, imewajenga watoto kiakili, hata katika mfumo wote wa saikolojia zao wamejihisi kwamba ni watoto ambao bwana wanathaminika sana, maana kufiwa na wazazi sio sababu ya wao kutupwa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba hili jambo liendelee tena na tena.
Natokea kituo cha Busara Orphanage Center kilichopo Kibada opposite na CRDB branch. Kikubwa kilichonileta hapa ni kuleta watoto wapate fursa ya kufurahi na wao, na nimeshukuru kwa sababu uwezo wa kuwaleta hapa binafsi sina. Kwa hiyo nilivyoipata hii fursa nikaitumia, nikawaleta watoto wamefurahi. Tunashukuru waliotayarisha hili tamasha, Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu mtoto kutoka huko mpaka kuja kuwaleta watoto 40 kwa kuwalipia 25,000 inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu tuna matatizo mengi, tuna watoto wanaohitaji kusoma, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kula, na pamoja na yote kwamba ni watoto ambao wana mapungufu ya wazazi. Kwa hiyo kwa kuwaleta hapa nimefurahi mno.
Kwa majina naitwa Esther Zimba kutoka kituo cha Baba Oreste. Kituo cha Baba Oreste ni kituo cha kutwa cha watoto wenye ulemavu na ulemavu tofauti tofauti. Tulipata mwaliko huyu leo kuja hapa Fun City, ambayo ni sehemu ukifikiria mtoto wenye mchangamoto kumleta sehemu kama hii hapa, kwanza nafikiria usafari, utaenda naye vipi?
So ambapo tumefanya logistics zetu za kupata gari na kuwaleta hapa, yani sisi kwetu tumefurahi sana. Na mwenye ambaye ameandaa hii nani event hii amefungua milango. Kuna wazazi ambao hawajui kwamba vitu kama hivi vipo hapa duniani, lakini ametufanya tuwe na macho mazuri, tuangalie kwamba hata watoto wenye ulemavu wanaweza kwenda sehemu wakaenjoy. So tunasema asante sana. Sisi kama Baba Oreste tunashukuru sana. Sisi tuko Bunju pale karibu na kanisa ya Katoliki, na pia kituo chetu ni cha kutwa, hatuna ada pia. Sisi kituo chetu kinaendeshwa na michango ya watu.
Mbali na hayo, tumeweza kuzungumza na mgeni rasmi naye, haya ndiyo alikuwa maelezo yake kuhusu siku ya leo.
Humanity has no boundaries, and the kindness is for all. Our social responsibilities, we should take care about it. And that is the reason we are also supporting this very meaningful event it has organized by Fun City and ADF. When we received the invitation, I asked them, please let me to play more role because this is our main responsibilities here. So I want to thank the organizer for giving us chance to play this role in this very important event. Whenever we share the kindness, whenever we share the responsibilities, whenever we share the happiness, surely we become more stronger.
Naitwa Joel Temba, ni mkurugenzi wa Africa Initiative Development Foundation, yani IDF. Hii ni taasisi isiyokuwa kiserikali na ambayo inajipambanua kikamilifu ndani ya jamii kuhakikisha kwamba inaisaidia serikali kutekeleza afua mbalimbali za kimkakati. Na leo mtashuhudia namna ambavyo tumekuwa na tukio la kihistoria hapa nchini kwa mara ya kwanza kabisa kufanyika, tukio ambalo limewakutanisha watoto wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum kutoka kwenye vituo vya malezi zaidi ya 30. Tumekuwa tukishuhudia Watanzania wengine kama shule za sekondari, vyuo pamoja na mabonanza mengine wakikutana pamoja, lakini hatujawahi kushuhudia watoto wenye ulemavu wakikutana pamoja, wakifurahi pamoja. Tukasema kama ADF pamoja na Fun City tuunde tukio la kihistoria ambalo litawakutanisha haya makundi pamoja ili waweze kufurahi na kuonyesha kila ambacho kiko ndani ya uwezo wao.
Kwa majina naitwa Halima Ahmad Kopwe, ni Miss Tanzania 2022 ambaye nimewakilisha Tanzania kwenye mashindano ya urembo mwaka 2024. Na leo niko hapa Fun City kwa ajili ya kujiunga pamoja na watoto wenye ambao ni makundi maalum, na event nzima imeandaliwa of course na Fun City pamoja na ADF. Mimi nimekuwa nimefanya kazi bega kwa bega na Damu Salama kwa miaka 4 sasa takribani, na hii ni kwa sababu nilikuwa najikita zaidi kwenye kusaidia afya ya mama na mtoto, na ninavyosema watoto ni makundi yote kuanzia miaka 0 mpaka miaka 17. Na katika hawa watoto pia kuna makundi ambao ni sasa haya ambao ni makundi maalum, watoto wenye ulemavu pamoja na orphans pia. Tumezoea kila siku kwenye sehemu za watoto kama hivi za kucheza, wanakuwa watoto ambao ni wana wazazi wao ambao hawana changamoto yoyote, lakini leo tumekutana na watoto ambao wana changamoto, na kama mnavyoona hapa, ukiangalia around ni watoto zaidi ya 2000 na wanafurahi, wanaogelea, wanabembea, wanacheza, wamekutana. Ni siku ambayo ni special kwao, naweza nikasema, na ninavyoona faraja ya watoto kama hivi, mimi pia najisikia faraja moyoni. Kwa hiyo ningependa sana kuwapongeza Fun City pamoja na ADF kwa kuandaa event kama hii na wadau wote pia ambao wamejitokeza hapa leo na shule pia mbalimbali, na napenda kuwashukuru sana. Tunavyozidi kuendelea, tunaona kwamba napenda sana kuona kama jamii siku hizi inakubali sana watoto wenye ulemavu, makundi maalum, na waweka pamoja na kuwakutanisha na kuhakikisha pia wao wanapata faraja. Asanteni sana na I hope kwamba hii sio mwisho, hii ni zoezi endelevu. Hii ni ya kwanza mwezi Januari, na nina uhakika kwamba mwaka 2026 zitakuwepo siku nyingine nyingi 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 kama hizi za leo kwa ajili ya kuwapa faraja watoto.
Siku ya leo ambayo ni na tukio la kusherehekea michezo pamoja na watoto yatima, watoto wenye ulemavu na kutoka katika mazingira magumu, ni tukio la kipekee. Tunawapongeza Fun City kama kituo pekee kwa mara ya kwanza kuwa na fursa kama hii kwa kushirikiana na shirika la ADF pamoja na wadau wengine kuona ya kwamba haki ya mtoto ya kucheza tena katika Watu ambao watoto ambao ni jumuishi imefanyika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunawapongeza sana Fun City na shirika la ADF kuona ya kwamba ujumuishwaji katika michezo tumeuona kwa vitendo.